Katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mwaminifu, tuko mbele za uso wako asubuhi ya leo, ee Bwana Mungu mtakatifu, kama ulivyotuagiza kuacha mambo yote kwa ajili ya jina lako, ndivyo tulichokifanya asubuhi ya leo, ee Bwana. Katikati ya mambo mengi umetupa ushindi wa kufika mahali hapa. Tunaomba Mungu mtakatifu, ile faida kuu ambayo ulikuwa umeiandaa kwa ajili yetu ikasimame na kuonekana na kudhihirisha uwezo wako na mamlaka yako Bwana. Kila mmoja mahali hapa kuna jambo analofikiri, kuna mambo anayokutana nayo, mambo mengine hayajulikani katikati yetu, lakini Mungu mtakatifu, wewe unajua. Tufundishe neno lako Bwana juu ya kisa hiki kikubwa ambacho mtumishi wako Ibrahim aliweza kupitia na kuyaona. E Bwana, tufundishe kuishi, tufundishe kutembea, tufundishe kupata ushindi. Jina lako litukuzwe, ni katika jina la Yesu Kristo karibu mahali hapa sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwamba maombi ambayo Ibrahimu alianza kuiombea Sodoma yalikuwa sio ya kawaida, yalijaa upendo, yalijaa shauku, yalijaa mahojiano na Mungu. Tunapojifunza juu ya suala ya kwamba Ibrahim anaiombea Sodoma, si kwamba Ibrahim alikuwa anaiombea Sodoma kwa sababu ni Sodoma, ila ni kwa sababu ndani ya Sodoma alikuwepo ndugu au ndugu wa Ibrahim. Sasa tunaweza tukajifunza kwamba Ibrahim alionyesha upendo wa ajabu ambao kibinadamu ilikuwa ngumu kuufanya. Tunaona Biblia inasema ya kwamba Ibrahim baada ya kuwa amefanya maamuzi ya kumwombea Lutu na familia yake, lakini cha ajabu wale wageni waliokuwa wamemjia Ibrahim wakati huo akiwa katika mialoni ya Mamre, tumejifunza katika Mwanzo 17, alikuwa anaendelea kumwita Mungu, maanake alikuwa ametenga eneo kwa ajili ya kumwita Mungu. Alipokuwa anaendelea kumwita Mungu, ghafla aliwaona watu wangapi jamani? Watatu. Wale watu akakimbia, akaenda kuwalaki, akasema kama mmekuja kwa ajili ya kumfadhili mtumwa wa Bwana. Akaenda pale akaandaa maji, akaandaa chakula, akasema mtakaa hapa ili mburudishe miili yenu. Ibrahimu alipofanya hivyo, baada ya pale Biblia inasema katika Mwanzo 18 kuanzia mstari wa 16, Ibrahimu alianza safari ya kuwasindikiza wale watu. Alipokuwa anaendelea kuwasindikiza na kuwasikiliza wale waliokuwa wanawasindikiza, akapata taarifa ya kwamba mji wa Sodoma utaangamizwa. Ghafla zikaja fikra ya kwamba yupo ndugu katika Sodoma. Ndio maana mstari wa 23 anasema ya kwamba, anasema hivi, mstari wa 23 naomba twende hapo. Anasema hivi, Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Sikiliza, Ibrahimu alisema hivi, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Mwenye haki, maanake tunaangalia thamani ya mwenye haki mmoja katika Mungu. Watu wanajuaga kuwa mtu mwenye haki ni mambo makubwa sana. Hapana, Biblia inaeleza kwamba kwa kinywa mtu kukiri na kwa moyo tuamini hata kupata nini? Wokovu. Maanake kwa kinywa unakiri ya kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yangu, halafu kwa moyo unaamini, halafu unapata haki ya kufanyika mtoto wa Mungu. Maanake umepata haki ya kufanyika wokovu kwako mwenyewe na kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawepo wenye haki 50 kati ya mji. Je, utaharibu? Bwana akasema hapana, sitaharibu. Ibrahimu akaendelea kushuka wakiwa 40 hata kufika wakiwa 10, idadi ya ndugu waliopo katika Sodoma. Sasa tujifunze huu mstari wa 22. Biblia inasema hivi, Mungu alijihakikishia ya kwamba Ibrahim atakuwa hamasisho hata kwa watoto wake wafuate njia ya nani?
Ya Bwana. Sasa turudi kwa Eli. Eli alishindwa kuwafanya watoto wake waitake njia ya Bwana. Tunaona hata Samueli alipokuwa anaenda kumuuliza kuhani Eli, Eli alikuwa ni kuhani wa Bwana, yaani kama labda ni askofu au ni mchungaji au ni mwinjilisti au alikuwa mtumishi kama watumishi wengine, lakini alishindwa kuwafundisha watoto wake katika njia ya Bwana. Ghafla anapata taarifa, mtoto wako fulani amekufa. Mungu anamtokea nabii Samueli. Samueli anamtabiria hata Eli kuhani wa Bwana kwamba Eli, kufa na utakufa. Eli anaanza kushangaa. Kumbe sasa Mungu anapokukusudia wewe mtumishi wa Mungu, ni jambo la kuzingatia ya kwamba anataka ufalme wake udumu kupitia kizazi chako. Haleluya, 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 haleluya. Kijana, Mungu anapokupa wokovu wa kumjua Yesu na akatengeneza agano na wewe ya kwamba nimemfanya Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anachotaka kutengeneza ni kwamba anataka kizazi chenye kumjua Bwana ili Mungu akuthibitishe, na akishakuthibitisha inakuwa kama kwa Ibrahim, akasema nimeona moyo wa Ibrahim ya kwamba hataniacha na atawafundisha watoto wake kwenye njia ya Bwana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe sasa Mungu akitupa uzima, anachokitaka ni sisi kuendelea kuwafundisha wale wanaotuzunguka njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Sasa naomba ujue hichi kitu. Biblia inasema hivi, kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana kama ataomba kwa nini leo? Kwa bidii. Hiyo ni Biblia. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana kama ataomba kwa bidii. Tuje kwa mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ibrahim hakuomba, aliomba kwa nini? Kwa bidii. Kwafaa sana alikuokoa kijiji. Kwa hata mimi na wewe tunaweza kuwa tunaomba ila asifae sana. Kwa hiyo sasa kama unapoomba kwa bidii, ile bidii inafaa sana. Maanake nikiondoa neno bidii, kuomba kwangu hakufai sana. Haleluya, haleluya. Ni hivi mtumishi wa Mungu Ibrahim alitoka kwenye mialoni ya Mamre, mahali ambapo alikuwa anakutana na Bwana. Kwenye maisha yako unayekuwa unaishi, usiangalie wengine wanaishije au wanatembeaje. Kumbuka ya kwamba kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana kama ataomba. Kwa hiyo sasa, hakuna uhai kwenye maisha ya mtu, hakuna uhai kwenye maisha ya ndugu zetu, hakuna uhai kwenye maisha yako wewe binafsi, hakuna uhai ndani ya kanisa kama hakuna neno la Mungu. Yaani mfano, shetani kabla hajaweka vamio kwako, anaondoa bidii katika kuomba. Haleluya, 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 haleluya. Kazini kwako kuna kakona unatakiwa kuweka kama mahali pa kuomba kitu. Kwenye chumba chako unatakiwa kutenga mahali pa kuomba kwa bidii. Kwenye nyumba yako unatakiwa kutenga mahali pa kuomba kwa bidii, la sivyo hakuna ushindi katika Yesu. Kwa hiyo kumbe sasa Ibrahimu kilichomsaidia aliomba kwa bidii. Twende, si kwa naongea mimi. Biblia inasema hivi katika mstari wa 22 anasema hivi, lakini Ibrahim alikuwa akali akisimama mbele za nani? Maanake tunaposema Ibrahim alikuwa akali akisimama mbele za Mungu, maanake Ibrahim mawazo yake yalikuwa ni bidii ya kumuuliza Mungu. Ikafika kipindi Ibrahim anahojiana na Mungu kwa sababu ile bidii ilifaa sana. Nataka nikuhakikishie, Ibrahim alikuwa mvivu wa kuishia kuombea mambo yake hadi wale watu wakiangamia wakikufa. Lakini kuomba kwa mwenye haki kufaa sana, akiomba kwa bidii. Bidii ilimsaidia Ibrahim, iliwasaidia ndugu wa Ibrahim. Hata wewe bidii itafanyika wokovu kwa wengine. Kama ukitaka kuamini, kama Mungu angekuwa Anaokoa watu wanaotia huruma. Tungetia huruma tungeokolewa. Biblia inasema wazi ya kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye, jamani, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini? Sasa ipo nguvu katika kuomba. Ndio maana ukiomba kufanya maamuzi yanajirekebisha yenyewe. Kitu gani kinarekebisha? Ipo nguvu katika kuomba. Kwa nini muda mwingine unapokuwa unaondoka katika mazingira ya kutatanisha, utatanishi unaondoka? Kwa sababu ipo nguvu katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie mstari ule wa 25. Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Yaani kwa mfano nchi ya Tanzania ina watu milioni nyingi sana, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akanena hapa, akasema nikiona watu 50 hapa mjini, hata kama wapo watu milioni 10 nitawaacha kwa ajili yao. Unaweza kujiuliza kwa nini dunia sasa hivi Mungu haangamizi licha ya uovu. Huenda upo mwenye haki kwa jina la Yesu. Omba kwa bidii kwa sana kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, Ibrahim akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapungua watano katika wale 50, yaani huenda wakawa 45 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema sitauharibu. Mkiona huko 45. Akazidi tena kusema, naye akanena, huenda akaonekana huko 40. Akasema sitafanya kwa ajili ya hawa 40. Mstari wa 30 akasema, Bwana asiwe na hasira nami nitasema. Yaani amesema sana sasa, anaona Mungu asije akawa na hasira. Huenda wakaonekana huko 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Mstari wa 32 akasema, Bwana asiwe na hasira nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Mstari wa 33, basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahim akaenda zake, Ibrahim naye akarudi. Bwana asifiwe sana. Sasa ukichukua 10 mara 5 unapata 50. Halafu ukichukua 50 kutoa 5 unapata 45. Ibrahimu akaja akachukua 45 akatoa kwa 5, akabaki 40. Akashuka, akashuka, akafika 30, akafika 20 kama tamko lake la mwisho. Akasema, Mungu, mimi ni mavumbi tu, mimi si kitu, lakini huenda wakawepo watu 10. Mungu akasema ya kwamba hata kama watakuwepo watu 10 katika ambao nimepanga kuangamiza, sitawaangamiza kwa ajili ya hao watu 10. Halafu mstari wa 33 Biblia inasema hivi, basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahim akaenda zake, Ibrahim naye akarudi mahali pake. Sasa ijue hiyo siri ya kujiwekea mahali maalum na hali maalum ya kutembea na Bwana. Anasema hivi, Bwana akaenda akaondoka, lakini pia na Ibrahim akarudi mahali pake. Kwa Ibrahim alikuwa na mahali pake pa kibinadamu, lakini pia Mungu alikuwa na mahali pake pa utukufu. Lakini kuna eneo la makutano kati ya Ibrahim na nani? Na Mungu. Bwana toa sura moja. Mwalimu wa chuo ambaye amefundisha muda wangu pale, siku moja akaingia darasani akasema, nimejenga nyumba kubwa na chumba cha ibada, yaani na mahali pa kukutania.